Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Chemutai Goin amekuwa akifuatilia kikao hicho cha viongozi wa kisiasa wa bunge na maseneta katika ikulu ya Nairobi, ambapo wameweza kutoa orodha ya wale ambao watawakilisha Kenya Kwanza katika mazungumzo kati yao na upinzani. Atatupa maelezo zaidi katika taarifa zetu za baadaye, lakini kwa sasa tuingie katika mdahalo wetu wa Mwenge wa Kaunti, na kama nilivyokuarifu hii leo tunaangazia kaunti ya Nyandarua ambayo bila shaka imekuwa na magavana watatu. Wa kwanza alikuwa Daniel Waithaka, wa pili akawa Francis Kimemia na sasa ni Moses Ndirangu ama Kiarie Badilisha ukipenda. Na hapa studioni tuko nao wawakilishi wadi kutoka kaunti hiyo ya Nyandarua. Aliye karibu nami hapa ni Wanjiru Ndirangu ambaye ni mwakilishi wadi wa wadi ya Kireita. Mwangi Nyaga yuko katikati ya warembo hao wawili na ni kiranja wa wengi katika bunge la kaunti ya Nyandarua, naye Maureen Mugaki ni mwakilishi wadi ya Geta kama sijakosea. Na watatueleza zaidi kuhusiana na jinsi hali ilivyo katika kaunti ya Nyandarua. Lakini ningependa tuanze na hili swala kuhusiana na pesa ambazo zimekuwa zikitarajiwa kutoka kwa hazina kuu ya serikali. Je, hali iko vipi katika kaunti ya Nyandarua baada ya kukosa hela kwa miezi mitatu sasa? Wanjiru, tuanze na wewe.
Mheshimiwa, kwanza nashukuru kwa kutuita tuongee maneno ya Nyandarua County, na tunashukuru sana kwa sababu kuna masuala muhimu tunafaa kuongea wakati huu, wakati nchi inapitia wakati mgumu. Hilo swala la shida inayopatikana ya pesa ama ya fedha, kwa kweli pia sisi Nyandarua tumeipata. Tumekuwa na shida sana ya kulipa wafanyikazi. Lakini Nyandarua ni kama wakati huu tunaendelea vizuri kwa sababu ile pesa kidogo yenye tunaokota pale inalipwa taxes, ile tunaita own source revenue, tumeitumia kulipa ile basic. Kwa hivyo hatujakuwa na hiyo shida kubwa sana, tumeweza kulipa basic na wafanyikazi wetu wanaendelea, ingawa tunagoja hii ya serikali kuu ndio tuweze kuendelea na kazi zingine. Isipokuwa kulipa mishahara, kazi zingine bado zinasimama, na tunaona ni muhimu kama serikali itafanya juu chini iweze kutuma pesa kwa counties ndio tuweze kuendelea na kazi, lakini kazi kidogo kidogo tu inaendelea.
Mwangi, katika kaunti ya Nandi kwa mfano, madaktari wameamua kugoma kwa sababu hawajapata mishahara yao. Je, katika kaunti ya Nyandarua hali iko vipi?
Nashukuru Mashirima kwa kutupatia hii nafasi, na kama ulivyonitaja majina ni Honorable Mwangi Nyaga, Majority Leader katika bunge la Nyandarua. Ni kweli katika kila pahali kuko na shida ya fedha, lakini nashukuru kwa maana katika kaunti yetu ambayo inaongozwa na gavana wetu Badilisha amekuwa na relationship mzuri sana na wafanyikazi kwa kutoka wakati alipoingia mpaka pale tumefika, relationship yake ile ubinadamu, kuishi pamoja na watu, kuongea na watu, kuzungumza na watu imetusaidia sana kupitia shida ambayo tumekuwa nayo, lakini bado tuko na bahati kwa maana sisi tulikuwa tuko na pesa ambayo at least from our own source revenue tulikuwa tumeokota pesa ambayo ilitusaidia kulipa part of the salary, na hata kwa wakati huu na ile mipango kabambe ambayo bunge yangu imeunda kusaidiana pamoja na gavana wetu, nadhania tutaweza kupitia hii muda bila mgogoro, bila shida katika kaunti ya Nyandarua, na niko na uhakika
Hamna hofu kwamba kutakuwa na mgomo wa aina yoyote kwa Maureen, kwa upande wako, je, kuna shughuli za inde labda za maendeleo ambazo zimetatizika kutokana na huu uhaba wa fedha?
hamna, tuko salama.
Kweli ziko mingi, sababu serikali venye our president alipatiwa ikiwa Kama angepatiwa hii serikali venye President Ruto angepatiwa venye President Uhuru alipatiwa serikali ikiwa, I think pali tungekuwa saa hii tungekuwa mbali sana, lakini alipatiwa serikali kama venye tu our deputy president alisema haikuwa na kitu, akaunti ilikuwa hakuna kitu pale ndani, lakini
Lakini kuna mambo kadha wa kadha yamefanyika katika miezi 7, kwa hivyo huwezi kusema kwamba hakukuwa na pesa kabisa.
kuna ile kidogo kidogo amefanya. Kwa hivyo kama hivyo kazi imeenda chini, sio
Katika serikali ya kaunti ya Nyandarua, na ningependa unizungumzie kuhusiana na hilo. Kuna miradi ambayo imetatizika.
Kuna miradi imeendelea kama kwetu barabara bado zinaendelea kujengwa. Unajua Nyandarua kunakuwa na mvua sana, kwa hivyo usipofanya kazi kama barabara kutoka January kwenda hivyo mpaka February, March, mvua ikianzia hapo haitaacha. Kwa hivyo barabara mingi zimeendelea na kazi inaendelea vizuri.
Na bila shaka, na kwa sasa ningependa tu tuweze kuelekea katika kaunti ya Nyandarua ambapo tuliweza kukutana na gavana Badilisha, ilikuwa kama wiki 2 zilizopita. Hebu tuweze kumsikiza alisemaje hususan kuhusiana na masuala ya kilimo. Hodi huku.
Karibu, karibu Mashirima. Jambo
Salama. Habari ya huku Nyandarua?
njema sana hapa Nyandarua kuzuri.
Naona kuna baridi.
Baridi tunayo kwa wingi, lakini pia ni kuzuri, kuna chakula hapa, si shida sana. Kama mwaka huu tumevuna kidogo mahindi, viazi kwa wingi, maziwa kwa wingi, kwa hivyo baridi inatusaidia kiasi.
Sana sana. Sasa miezi 7 sasa tangu uapishwe, maisha yamebadilika.
Maisha tuseme yanaendelea vizuri. Tumeshika sasa kazi imeshika kasi. Sasa tumeangalia mambo yale yalikuwa yanasumbua wakulima wetu kama viazi. Sasa tuna mpango tayari, tuna mpango mzuri, tuna mpango wa maziwa, tuna mpango wa pareto, tuna mpango wa kusaidia wananchi wetu, tuna mpango kamili sasa.
Na leo basi
Tuko na serikali, sisi sasa wako tayari, chief officers, tuko serikali sasa ni kuanza kazi.
kila mtu ameanza kazi. Haya, basi utatuonyesha vile siku yako iko, ile mipango ambayo uko nayo kwa wananchi wa Nyandarua tunavyoendelea na.
Asante sana na karibu sana hapa Nyandarua.
Asante.
Hapa kunaitwa Munyeki. Nafikiri sasa tunaweza enda ofisi tuongee mambo mengi, uone vile mpango inaendelea hapa.
Haya.
Mashirima, karibu ofisi ya Nyandarua.
Asante. So kuna hii ofisi ndogo na huu mjengo ni upi?
Sasa hapa ndio tunajenga ofisi za county. Hii ilikuwa temporary tu, tunaanzia hapa, lakini sasa hapa ndio tutahamia tukimaliza.
Na hii ofisi sasa imekuwepo kwa manake wewe nimearifiwa kwamba wewe ni mtu wa Nyandarua, ulizaliwa huku, umelelewa huku, kwa hivyo umeona jinsi ambavyo ugatuzi umeendelea tangu mwaka 2013. Kulingana na wewe, ofisi hii ilijengwa lini?
Unajua ofisi yetu haswa wakati ule wa mbele ilikuwa kule Nyahururu, lakini wakati tulipatiwa gatuzi letu la Nyandarua, kwa bahati mbaya ile tauni yetu ya Nyahururu ikaenda Laikipia, so tukaja kuanza upya.
Ikaenda.
Ndio unaona tukaanza na hizi ofisi tukazijenga haraka haraka, tunazitumia, lakini sasa katika ushirikiano wetu na national government ndio tunajenga zile ofisi. Si tunatoa 30%, national government inatupatia 70%. Ili sasa tuweze kuleta watu wetu pamoja. Wengine saizi wako Nyahururu, wengine wako town. So kwa hivyo ile hali ya kazi si nzuri sana, lakini tunatarajia mambo yatakuwa sawa hivi karibuni.
Kwanza kabisa hujaniambia hili neno Badilisha limetokana na nini?
Hilo badilisha ni la wananchi wa hapa. Nilipoingia katika siasa wakaniita hivyo, kisha sasa tukafika mahali tukaliweka katika ID. Sasa ni jina langu kamili.
Hai. Sasa kwa sababu pale awali tulivyokutana nyumbani kwako ulitaja maswala ya mavuno kwa wingi katika kaunti hii ya Nyandarua. Kwa kweli tumekuwa tukiona taarifa, kuna viazi, kuna kabeji, kuna karati, kuna vitu vingi, maziwa vinavyozalishwa huku, lakini wakati mwingine mazao yanaharibikia njiani au katika shamba. Kwa nini hili swala linajitokeza na wewe mpango wako ni upi kurekebisha?
Nafikiri hilo ndilo jambo tumeishi nalo kwa muda mrefu, lakini kwa wakati huu tumechukua mikakati.
Kama vile hivi majusi tumeandikishana mkataba na watu wanaitwa Seprifine ambao wamepewa contract ya kununua viazi na watu kama vile KFC. Tumeandikishana mkataba tulime viazi na wako tayari kununua viazi vyote ambavyo tutavipanda na kuzikuza, hasa viazi inaitwa makis, na tayari tumeweka demonstration farms katika kila sub county na hata katika kule Oljororok shamba letu la ATC tunaweka demonstration farm. Kwa hivyo ni kumaanisha tutaenda sasa kutatua tatizo hilo, ni kwa sababu market tayari tushaipata, na sasa tunaambia wananchi wetu wote wa Nyandarua, tafadhali wajiingize katika ukulima wa makis, kwa sababu tuko na market na ni bei nzuri na itawasaidia. Na pia tuna mpango pia vile watakuwa wanapata dawa za kunyunyizia dhidi ya wadudu na ile baridi. Pia kuna wale pia wamejitokeza ili waweze kutupatia fertilizer na mambo kama hayo. Na hata mbinu za ukulima wa kisasa kuna mpango yote tumeweka tayari. Tayari pia nishaweka mpango na watu wa Pyrethrum. Na tayari wameniuliza tukiendelea hivi karibuni wataweka factory yao hapa. Kwa hivyo ni kusema tunaenda polepole tukitatua matatizo ambayo imekuwa ikitatiza watu. Mambo ya karati kama ulivyosema, kabiji na matunda, tayari kule Kinangop, mahali panaitwa Jabini, tuko na mpango wa kuweka industrial park. Tuko na ekari 50 pale. Kule Oljororok pia tuko na ekari 50 na tunataka kuweka zote mbili industrial park, ili wale wananchi wa kule Charagita, Gathanje, viazi vyao vinaweza kuletwa pale, na tunakuwa na agro processing plant katika hizo sehemu mbili pamoja na mambo mengine, na natumai hiyo itafanya kuondoa hiyo mambo ya post harvest losses, kwa sababu inatusumbua zaidi.
Naam. Na ukizungumzia masuala ya viazi, kuna mambo mawili ambayo nafahamu kwamba ni matatizo hapa. Mojawapo ni ule mfumo wa kupakia viazi. Kuna baadhi ya watu wanakuja alafu ni kama wanawadhulumu wakulima kwa kuongezea idadi ya viazi kwenye lile gunia. Kisha pia kuna swala la mbegu ambayo haijakuwa certified. Labda unaweza kutueleza hili ni jambo ambalo unalitatua kwa njia gani?
Mambo ya mbegu tushatatua hiyo hapa Nyandarua kule Oljororok tuko na hiyo factory ya kutengeneza certified seeds na tayari imeanza kazi. Tumetoa mbegu tani kadhaa tayari zinaendelea katika demonstration farms. Tume contract farmers wale watazalisha ile kisha tusambaze kwa watu wote. Kwa hivyo upande wa mbegu hiyo hatuna shida. Na jambo lingine umesema ni
Ni kule kupakia.
kupakia, naye tayari kuna sheria tayari, na hiyo sheria imekuwa ni vigumu kidogo kuifanyisha kazi kwa vile hatuna ushirikiano katika zile kaunti zote ambazo tunakuza viazi. Lakini sisi kama kikundi cha CEREB, yani Central Region Block, tayari tumeweka hiyo kama ajenda yetu ya kwanza ambayo tutazungumza na zile kaunti zingine kama vile Marakwet, kama vile Narok, wale wanakuza viazi, sababu sheria hii ni ya Kenya mzima. Lakini tukikosa ushirikiano unakuta wengine wanafuata sheria, wengine wafuati, na hapo sasa ndio inaleta utofauti ya mauzo. Lakini tumeongea katika summit yetu katika national government, hata rais aingilie ili tuletwe pamoja kaunti zote ambazo zinakuza viazi na tuweze kutekeleza sheria hiyo ambayo inasema kilo 50, na tukifanya wote nafikiri itakuwa ni faida kwa wakulima wetu, kwa vile hatutakuwa tunaharibu viazi kwa kujaza zaidi na hata kuumiza wale vijana wanabeba hayo magunia makubwa.
Naam. Na bila shaka kuna suala la hali ya anga ambayo ni kama haieleweki kwa sasa. Utapata kuna wakati ambapo mnatarajia kuwe na mvua, kunakuwa na jua kali muda mrefu. Wakati ambapo mnatarajia mvua itakuwa kwa muda fulani, mvua inazidi kwa muda mrefu na kuharibu mazao shambani. Wakati mwingine Nyandarua, kwa sababu ya baridi, usiku kunakuwa na baridi kupita kiasi, inaharibu mazao shambani. Mpango wako ni upi kuhakikisha kwamba wakulima wana ufahamu wa haya mabadiliko ya hali ya anga ili wasije wakapoteza mazao yao?
Upande wa kufunza wakulima wetu, Tuko na mpango wa kuongeza extension officers ambao watakuwa wanatembelea wakulima wetu wakiwafunza mbinu maalum zile zinaweza kuwaonyesha vile wanaweza kufanya, na pia tumeongea na agrovet zetu ili tuwape licenses wale ambao wataweka zile kemikali ambazo zinasaidia wakulima wetu, ili tuondoe wale watu waragai wanaleta chemicals ambaye saa ingine ni ya kuharibu watu na isaidii mimea. Na kwa upande wa uhifadhi wa maji, kwa vile unajua kuna hii climate change ambayo ime affect dunia mzima. Kama leo tukitembea utaona tumeanzisha dams kama vile Kingi Dam na kuna Ex Jacob Dam ambao tumeanza mpango wa kuhifadhi maji ili kuhakikisha tunafungua irrigation projects kule, ili hata wakati ambapo hakuna mvua tunaweza kukuza. Pia tunafuatilia serikali kuu. Rais alisema kwamba ako na mpango wa kujenga damu kama 100 hivi katika nchi yetu ya Kenya, na nina uhakika damu mbili kama tatu zitakuwa hapa Nyandarua. Hivyo ni kumaanisha kwamba hivi karibuni tutakuwa katika kiwango kama 30%, 40% tutakuwa na maji ya kutoshelesha watu wetu kulima hata wakati ule ambao kuna kiangazi. Na pia tunaanza kufunza wakulima wetu jinsi ya smart farming ili vile wanaweza kuhifadhi maji, hata maji ambayo yananyesha kwa mabati. Tunafunza wakulima wetu ni vizuri uwe na tangi pale nje, uweke gutters na ujishikie maji yako kidogo, unaweza tumia kwa nyumba. Kuna dams hapa karibu 300 hivi, zile zilikuwa za hata wakati wa ukoloni, na tuna mpango, tumeweka pesa katika bajeti ili kuziondoa ile mchanga, ili kunaponyesha mvua hata kama ni kidogo tu zinaweza kushika maji ya kutoshelesha ukulima na pia matumizi ya wanyama, mifugo na hata ya nyumbani.
Gavana, asante sana. Tunapumzika kidogo, tutarejea hivi punde na mengi zaidi. Pia tutakuwa tunawasikiza wananchi wa kaunti ya Nyandarua.
Hii serikali ya badilisha vile wameanza hiyo miezi 7, naona wasipobadilika wanaenda vizuri juu hakuna fujo, hawapigani, wanafanya kazi vile inafaa.
Mambo ya kulima na tukaletewa walimu kutoka Kentagra wakatufundisha vile tutapanda pyrethrum. Tunashukuru kwa hiyo juu tunajua sasa pesa itaingia mfukoni.
Kutoka mvua unyeshe, tumeona mbegu, tumeanza kuona fertilizer ikiingia, tumeanza kujitayarisha.
Hospitali ya Fari kuna mama wengi wanapeleka watoto na watu wengi wanaenda. Kuna dawa mingi inakosa. Mimi naweza muuliza swali moja tu. Kwa nini dawa zote haikuji kwa Fari? Kwa sababu ile shida iko kubwa hapa Kereita Ward ni shida ya dawa tu. Ya hospitali Fari tuletewe dawa.